Karibu katika simulizi ya usiku huu. Simulizi ya mwisho wa ubaya ni ubaya. Simulizi iliyoandikwa na Samseifu Dilon. Na msimuliaji wako ni mimi Hamisi Juma. Na hii ni simulizi sehemu ya pili. Baada ya Latada alivyowashawishi rafiki zake wadanganye chochote nyumbani ili waweze kuondoka, Latada sasa aliwashawishi rafiki zake kudanganya ili wafanikishe jambo lao, kitu ambacho alijua kwamba wenzie hawawezi kudanganya hata mara moja kwa wazazi wao. Japokuwa wote walikubaliana, hakuna wa kuwaambia wazazi. Latada akaweka mkazo, jamani, hakuna wazo jingine hapa zaidi ya hilo. Kama sivyo, basi hatutoki na hatutofaidika chochote na haya madini. Jalda na Filon walionyesha kupingana na wazo la rafiki yao. Wakamuuliza, hujawaza kitu kingine labda? Kumbe hapo ndipo alipokuwa anapataka Latada. Hapo wazo lingine sijui litakuwa nini, maana sioni kama kuna kitu kingine hapo, Latada alisema. Baada ya sekunde kadhaa kupita, akasema, au kama nyinyi mnaogopa basi sio mbaya, niachieni mimi nikayauze, kisha nitawaletea pesa zenu. Au mnasemaje kuhusu wazo hilo? Latada alionekana kuwa na roho fulani ya ubinafsi ndani yake. Kumbe alijua kwamba wenzie hawawezi kukubaliana na wazo la kudanganya wazazi wao. Hivyo alitumia nafasi hiyo kuwaomba wamuachie yale madini akauze, halafu atarudi kuwapa mafao ambayo ni pesa atakazokuwa amepata baada ya kuuza madini hayo. Lakini wazo hilo halikuwa rafiki kwa wote wawili. Jalda akasema hilo wazo hapana. Kwa kweli eti tukupe wewe ukauze kisha utuletee pesa? Tunajuaje kama utafika salama? Au je, kweli utarudi baada ya kuuza? Ni pesa hizo kaka, sio mawe. Baada ya majadiliano ya muda mrefu kupita, mwisho wa maongezi yao wakakubaliana kwamba wataondoka wote bila kuaga, kisha watarejea baada ya kuuza madini. Licha ya kwamba lilikuwa ni wazo ambalo watawaacha wazazi wao katika dimbwi zito la mawazo na vilio visivyokuwa na muafaka, ila walijipa moyo ya kwamba hayo yote yatasahaulika baada ya wao kurejea nyumbani wakiwa tayari ni matajiri wakubwa. Basi kikao cha muda mfupi kiliisha, huku wajumbe wakikubaliana ya kwamba safari ipo na wataondoka wote kwenda mjini, na siku ya kuondoka itakuwa ni ya siku ambayo watakuwa hawana kazi yoyote majumbani kwao na hata wasiwe na kibarua chochote cha kufanya. Kila mmoja alikuwa ni mwenye shauku sana na akisubiri kwa hamu siku ya safari, kwani haikujulikana ni lini wataondoka, ila walichokijua ni kwamba lazima wataondoka na kwenda mjini bila kuaga mtu yeyote. Wataenda huko na kuyauza kisha kurejea nyumbani haraka sana, maana wanajua tayari hofu na vilio vilivyoambatana na maswali yasiyo na majibu vitakuwa vimewatawala akilini mwa watu wengi, sio tu kwa familia zao, bali watu wote katika kile kijiji watakuwa wanatambua kupotea kwao. Na pindi walipowaza ya kwamba wanatakiwa wasiwe na kazi yoyote, walikuwa na maana ya kwamba iwapo kama watatoweka wakati wameenda kufanya kazi, basi pengine watamwachia msala yule aliyewaagiza kazi hiyo. Hivyo kwa kuwa hawakutaka mtu yeyote asihusishwe kwa kupotea kwao, ndio maana wakaona watoweke siku ambayo hawana jukumu lolote kwa mtu, ili hata mawazo ya watu yakose mtu wa kumpelekea lawama au maswali yasiyokuwa na majibu. Zilipita siku mbili, wakati tayari wamekwisha maliza kulima kwenye lile shamba la mzee Sanur, na sasa walikuwa hawana kazi yoyote ya kufanya, na hivyo basi mpango wa safari ukawa ndo kitu pekee wanachokiwaza. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi, walikutana tena kujadili mchongo mzima wa kuondoka. Waliambizana ni lazima kuwa na chakula hata kiasi fulani ili kiwasaidie kwa muda mfupi watakaokuwa katika safari yao, kwani walitambua kwamba Kutokana na umbali uliopo kutoka kijijini kwao mpaka kule mjini, watatumia siku 3 hadi kufika, maana hawana usafiri wa aina yoyote ambao ungeweza kuwarahisishia safari yao. Kauli iliyokuwa ya mwisho ilikuwa ni kauli ya Latada, na sasa alikuwa ndiyo kiongozi wa msafara kwa kigezo cha kwamba yeye ndo ameyaona awali yale madini kabla ya rafiki zake. Hivyo Jalda na Filon walikuwa na hali ya kusitasita, ila Latada aliwatia nguvu kutokana na kauli zake za ujasiri alizokuwa akiwaambia. Walipoagana siku ya Jumatatu jioni, alielekea nyumbani kwake na kwa kujiweka tayari kwa safari ambayo ndo kitu pekee kilichopo katika vichwa vyao. Ilipofika Jumanne mchana, walikuwa wamekwisha panga kila kitu kuhusu safari yao, wapi watakutana jioni na njia gani wataitumia ili kukwepa kuonekana na watu wengine na kusababisha taarifa ya kuondoka kwao ikawa sio siri tena. Kila mara waliwaza utajiri tu. Walikuwa na kila sababu ya kufanya mpango wao uwe wa siri, maana kama watu wengine watajua, basi pengine utajiri wao usiwe wa kwao peke yao tu, bali watagawana na wale watakaojua. Kwa hiyo kila wakati walikuwa makini kwa kila walichokipanga ili kutoruhusu mtu mwingine yeyote asijue. Na ilipofika Jumanne usiku, wote usingizi majumbani mwao ulikuwa wa mang'amung'amu. Kila mmoja aliwaza kuhusu safari ya kesho na utajiri watakaorudi nao mara baada ya kufika mjini na kuyauza madini. Hatimaye siku ya Jumatano ikafika, na ilikuwa ni asubuhi mapema sana. Pengine ni vema nikasema kwamba ilikuwa ni alfajiri, ndo wakati ambao marafiki watatu walikutana na kuanza safari yao bila kuaga mtu yoyote majumbani kwao. Jalda alionekana akiwa amebeba kimfuko chenye ukubwa kiasi. Alikuwa amebeba mihogo mibichi na aliyochemsha. Latada naye alikuwa amebeba mfuko ambao ndani yake aliweka nyama iliyobanikwa na kuifanya iwe kavu. Ni kiasi kama cha kilo 3 za nyama ndicho alichokuwa amekibeba Latada. Na kwa upande wa Filoni, yeye alikuwa amebeba maji kwenye kidumu cha lita 5 na hakuwa na kingine alichobeba, kwani alijua wenzie watakuwa wamebeba vitu vingine. Haya sasa, vijana, naamini kwamba kila kitu kimekwenda kama vile ambavyo tumepangana. Hakuna aliyemweleza yeyote kuhusu safari yetu, na hivi sasa tupo hapa kuianza safari yetu ya bahati. Mdogo mdogo safari ilianza, wote wakiwa na furaha ya kwenda, huku kwa mbali wakiwa na huzuni ya kutowaaga wazazi wao. Stori za hapa na pale zilichukua nafasi kwa kiasi kikubwa cha muda ambao walikuwa njiani. Walicheka, walifurahi na kutaniana hiki na kile, ili mradi kuifanya safari isiwe yenye kuleta uchovu kwao, kwani wana safari ndefu sana ambayo inawataka wote wawe katika hali nzuri mpaka kufika wanakoelekea. Tangu pale walipoanza kunyanyua nyayo zao kutoka kijijini mpaka sasa ikawa ni masaa kadhaa yameshakwisha kukatika, wakiwa bado wapo njiani na bado wanazo nguvu za kuendelea na safari walau kwa umbali wa mita kadhaa. Jua lilikuwa tayari limeshawachoma sana, maana hivi sasa mchana ulikuwa umeshakamata nafasi na kuzifanya koo zao kuwa na kiu ya maji, maana walitembea kitambo kirefu wakivuja jasho. Walifika mahali wakaona ngoja kidogo wapumzike kwa muda fulani, kisha wataendelea na safari yao ili kupunguza urefu wa safari. Walipumzika ili wapate angalau hata maji waweze kupoza kiu, pia watie chochote kitu tumboni ili kuipa nguvu miili yao. Walitumia dakika 15 kupumzika mahali pale, na kisha sasa walikuwa tayari kwa kuendelea na safari. Waliendelea kutembea kuusaka mji uliopo, huku wakiwa wanatambua kwamba wana siku 2 za kutembea njiani na siku ya 3 ndipo watafika kule wanakoelekea. Ilifika jioni sasa, wakiwa kwenye mwendo wa kawaida, Wakaona ni bora watafute sehemu ya kupumzika na ikiwezekana walale hapo ili ifikapo kesho yake waendelee na safari. Wakati yote hayo wanayoyafanya wakiwa njiani kuelekea mjini, huku nyuma wazazi wao wapo kwenye taharuki ya kuwatafuta kwa kuwaulizia kwa watu pengine wamewaona mahala popote. Na taharuki hii ilishamiri zaidi baada ya kuwa jioni imeingia na bado hawaonekani. Waliuliza takribani kwa watu wote pale kijijini, lakini hakukuwa na yeyote aliyewaona. Huzuni ilitawala mioyo ya wazazi wale bila ya kuwa na matumaini yoyote ya kupatikana kwa vijana wao. Mpaka kufika usiku wa saa 1, kijiji kizima kilikuwa kimya na sauti zilizosikika pekee zilikuwa zikiwataja Jarda na rafiki zake. Huzuni iliyoje kwa wakazi wa Ghazali. Vilio visivyokuwa na majibu viliwatawala kwa kila mmoja aliyeishi katika kijiji kile. Lakini hawakuwa wamekata tamaa kabisa, kwani bado waliamini pengine watarejea kesho yake, kwani hakukuwahi kupotea watu katika kijiji chao tangu wazee wao waliotangulia hapo kabla yao. Hivyo haikuwa rasmi kwao kuamini kwamba watakuwa wametoweka na hawatoweza kurudi tena. Kwa wazazi wa vijana wale pia hawakutaka kuamini kwamba eti vijana wao ndo hawataonekana tena, na kwa upande wao waliamini kwamba watoto wao watarudi tena na kuwa nao majumbani mwao. Wakati huo Latada na rafiki zake tayari walishapata mahali ambapo wangeweza kujihifadhi kwa usiku wa leo ili kesho watakapoamka waendelee na safari yao. Ilikuwa ni chini ya mti mmoja hivi ambao ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba ulikuwa umezungukwa na vichaka vidogo vidogo ambavyo vilitosha kuwapa hifadhi Jarda na rafiki zake, wakiwa hoi kutokana na uchovu wa kutembea juani mchana kutwa. Hivyo walionekana watalala usingizi fofofo. Lakini haikuwa hivyo kwa Latada ambaye alionekana kama hana uchovu sana kama walivyokuwa wenzake. Baada ya muda fulani kupita, Latada alizinduka kutoka usingizini, wakati mbalamwezi ikiwa angavu na kusababisha mwanga kuenea eneo walilolala. Moja kwa moja akaanza kutafuta ule mfuko wake alioweka nyama, maana kabla ya kulala mizigo yote waliokuwa nayo ilihifadhiwa sehemu moja na Filoni. Ndio maana yeye alipoamka akaanza kutafuta ule mfuko. Kwa mara ya kwanza alionekana kama ni mtu mwenye njaa na pengine alikuwa anatafuta mfuko wake ili achukue nyama aile ili kupoteza njaa aliyokuwa nayo. Lakini baada ya kupata mfuko wake aliingiza mkono ndani yake, na alipokuwa anautoa hakuonekana na nyama kama ilivyodhaniwa, bali alionekana akitoa kimfuko fulani kidogo kilichofungwa kwa kamba nyembamba mithili ya mshipi. Alifungua kimfuko kile taratibu mno, akiwa hataki kuwasumbua wenzake na kusababisha wazinduke kutoka usingizini. Alimaliza kufungua na sasa kwa umakini sana alianza kukitanua kimfuko ili achukue alichokihifadhi ndani yake. Alikitandaza kimfuko katika kiganja chake cha kushoto na sasa kilionekana vema kile kilichokuwa kwenye mfuko ule. Kilikuwa ni kitu mithili ya unga. Kando ya Latada alilala Jarda, ambaye japo sio kwa sauti lakini alikuwa anakoroma na kuachia mdomo wake wazi kidogo. Latada alitumia vidole viwili ambavyo ni gumba na kidole cha shahada kuchukua kiasi kidogo cha unga ule, akaanza kuelekeza ule upande ambao Jarda amelala. Alisogeza taratibu mpaka akafikia katika mdomo wa Jarda, na ikumbukwe kwamba Jarda alikuwa amefungua mdomo wake, hivyo Latada alikuwa akipikicha vidole vilivyoshikilia ule unga ukielekeza mdomoni kwa Jarda. Alihakikisha unga unaingia mdomoni kwa Jarda. Haukuwa unga mwingi kiasi kwamba ungemfanya Jarda ashtuke kutoka usingizini. Hivyo ilikuwa rahisi kwa Latada kupikicha unga ule mdomoni kwa Jarda bila ya Jarda kugutuka. Alimaliza kupikicha ule unga na sasa aliinuka taratibu na kwa umakini mno. Akiwa amesimama akachota tena ule unga kwa kutumia vidole viwili vya awali na Akatupa mbali kile kimfuko ili kisionekane na yeyote, na kwa awamu hii alitembea kwa kunyata akielekea ule upande ambao Filoni amelala, vidole vyake akiwa amevibana kushikilia ule unga. Alionekana akiwa makini sana machoni kwake, maana alikodoa macho na kumwelekezea Filoni ili amuone vizuri kabla hajamfikia. Alipomkaribia Filoni, naye alishtuka kutoka usingizini, na kwa kuwa alikuwa bado ana wenge la usingizini, hakuweza kugundua kwamba labda Latada alikuwa anamfuata yeye. Neno lake la kwanza baada ya kuzinduka lilikuwa ni oya, we jamaa, vipi, mbona usiku huu upo macho? Au ndo unalinda mali isipotee? Kuwa na amani bwana, hakuna wa kutuibia hapa, tupo salama zaidi ya unavyofikiria. Oh, Latada akaishia kuduaa tu, asiwe na cha kujibu. Moyoni alijisemea, Mungu wangu, ningeumbuka muda si muda. Ana bahati sana huyu jamaa. Alijichekesha na kujiongelesha, hapana kaka, nilikuwa hapo kando na mwagilia majani, akimaanisha ya kwamba alikuwa anajisaidia haja ndogo. Aliachia vile vidole na kufanya unga udondoke chini, na ule mpango wa kwenda kwa Filoni kumwekea kama alivyofanya kwa Jalda ukafa, na akaamua naye alale. Alijilaza huku akiwa anabadilishana mawazo hapa na pale na rafiki yake Filoni, na Filoni hakugundua chochote kilichotokea kabla hajaamka, na kwa kuwa alimsikia Jalda akikoroma, aliona amwache alale, naye aliendelea kuongea na Latada mpaka pale usingizi ulipowachukua tena na kuwasafirisha mbali mpaka kufika mapambazuko ya siku. Kwa mbali jua lilikuwa linaanza kuchomoza. Filoni na Latada aliamka, wakajiweka sawa huku wakicheka kwa dhihaka kwa rafiki yao, maana yeye bado alikuwa amelala. Walimtania huku wanampiga mgongoni. Oya we kijana, amka, amka twenzetu, acha kujilaza kama kilema hapo chini. Latada aliongea hivyo na kumfanya Filoni acheke. Naye Filoni aliongezea, e bwana kaka, jiamshe, jiamshe bwana, jiamshe, tuwahi kutoka ili jua lisituchome sana, bado tuna safari ndefu eti. Lakini hayo yote hayakuwa yakijibiwa na Jalda ambaye ndiye alikuwa mlengwa wa maneno yale. Jalda alikuwa amenyooka kifudifudi, upande wa miguuni kwake kulikuwa kumechimbika kiasi, kana kwamba alikuwa anatumia miguu kuchimba ardhi. Jalda alikuwa amenyooka kifudifudi, upande wa miguuni kwake kulikuwa kumechimbika kiasi, kana kwamba alikuwa anatumia miguu kuchimba ardhi, na majani yalikuwa yamesokotana, yaani ni kama vile alikuwa anafikicha majani na kuchimba ardhi kwa miguu yake. Hali hii ilimfanya Filoni amgeuze kutoka kulala kifudifudi na amuweke chali. Alipokuwa anamgeuza, Jalda alikuwa ni mgumu kugeuka, kama vile ameshikilia kitu kwa chini. Njoo kwanza tumnyanyue kaka, ilikuwa ni sauti ya Filoni akimuita Latada. Latada bila kusita aliinama na kuanza kumvuta Jalda. Walifanikiwa kumgeuza, lakini kumbe Jalda hakuwa akiwasikia yale yote waliokuwa wakiyaongea dhidi yake, maana tayari Jalda alikuwa hapumui tena. Pua yake ilikuwa imevuja damu na mdomo pia, na alikuwa mgumu kugeuka kwa sababu mikono yake ilikuwa imeshikilia kisiki kidogo pale chini. Maskini Jalda hapumui tena, na hata mapigo ya moyo wake yamesimama. Hakuna tena mawasiliano ya viungo katika mwili wake. Damu zimemtapakaa kifuani kwake, hawezi tena kuongea wala kunyanyuka pale alipolala. Lakini ikumbuke kwamba ni Latada ndiye aliyeamka usiku na kumnyunyuzia unga mdomoni kwa Jalda, na baada ya hapo hatukujua nini kiliendelea. Inaweza kuwa kwamba mtu pekee ambaye alikuwa anafahamu chanzo cha hali ile ni Latada, maana yeye hakuwa anashangaa sana, ila alikuwa mtu aliyeshikwa na butwaa na haamini kile kilichotokea. Ila kwa upande wa Filoni hakuwa anafahamu chochote, hivyo alikuwa na mshangao wa kweli ulioambatana na majuto. Walimlilia, wakapeana pole na kujilaumu kwa nini waliondoka nyumbani bila kuaga wazazi wao. Je, wataenda kuelezea kitu gani kwa wazazi wa Jalda pindi watakaporudi? Hii ni simulizi sehemu ya pili, simulizi ya mwisho wa ubaya ni ubaya, Simulizi iliyoandikwa na Samseifu Dilon na msimuliaji wako ni mimi Hamisi Juma. Karibu katika simulizi inayofuata.